Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako. Bongo 255.
Bana Delvic atakuja kutua humu ndani for real kabisa yani, au vipi eh?
What's up?
Mixing na flavor kali ndio kitu ambacho unakisikiliza kwenye speakers za radio yako popote pale ambapo ulipo, na sisi tuko hapo kwa ajili ya kukuhudumia vipi?
Sure. Kukuhudumia.
Kukuhudumia vibe la kutosha, au sio bana eh?
Oh yeah. Unamdudumiaje bwana wewe?
Oh yeah. Sasa umeshikwa.
Okay.
Eh bana, tuko ready kabisa na ASLAY in the building au vipi?
Yeah.
So big time sana kwa yote ambaye endelea kusikiliza, endelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi.
What's up? Yeah.
BMP, tukumbushe kidogo kuhusiana na ile namba ya WhatsApp kwanza.
Yeah, as we told you leo tutakuwa na ASLAY humu ndani. So design kama amedondoka tayari.
Yeah.
Na kama kawaida yetu nimekwambia Instagram pamoja na Facebook, Twitter tunatumia jina moja tu 255 Global Radio, tucheki huko.
Ready.
Tuma SMS yako, muulize chochote ASLAY ambacho unatamani wewe kukisikia kutoka kwake. Lakini pia mwanangu ambaye utumie mitandao ya kijamii, lakini pia una fursa ya kuweza kumuuliza chochote ASLAY. Cha kufanya wewe pita na kodi hapa 0764244255 ndo namba kijanja ambayo inasomeka kupitia Bongo 255. Get up.
That's what's up, that's what's up.
Yeah.
Eh bana ASLAY, karibu sana.
Da fresh, niambie kampuni.
Mambo ni aje bana?
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aise.
Bongo DSM.
Joto kama
Meishika vizuri kabisa au sio?
Well, yo, unajua nini? Kuna track ambayo imetoka kupigwa hapo ya ASLAY, is it?
Watu by the way, yeah. One of the classic joint.
Yeah, huh? Yeah. Mimi nataka kufahamu tu kitu kidogo. Tuanze hapo kwenye hiyo track ya mwisho. Nimekuona ASLAY ukiwa unadondoka nayo ni mdogo mdogo, unajua zile.
Yeah.
Nataka kufahamu ASLAY, kwa nini unapenda sana kuimbia watoto wazuri vile?
Alafu sio kuimbia tu. Analia kabisa.
Analia, yeah.
Yaani analia. Huyu jamaa analia kweli yani. Unajua kuna watu wanalia lia tu. Huyu jamaa analia kweli.
Alafu atupe siri, inawezekana ndo sababu ya kupata watoto wazuri.
Na watoto wazuri wengi huyu eh?
Oh yeah.
Tuambie sasa.
Yuko vizuri.
Namaanisha mwanae.
Oh yeah.
Yeah, ASLAY, tell us about it.
Mi yani katika maisha yangu kwanza napenda sana nifuatilie muziki wa mapenzi, sijui kwa nini.
Okay.
Yeah, ni moja ya yani shabiki mkubwa sana wa muziki ule.
Yeah.
Alafu watu ambao wamenishawishi sana kwenye muziki, mmoja wapo anaitwa Marijan Rajab.
Oh, Mariana.
Okay.
Yeah, ukifuatilia nyimbo nyingi za Marijan Rajab ni nyimbo ambazo za mapenzi.
R.I.P.
For sure.
Yeah, alafu Marijan Rajab ni mtu wa kulia sana kwenye mapenzi.
Yeah. Ulikuwa inspired so.
Akisimama kama mwanamke anasimama kama mwanamke, akisimama kama mwanamke. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfuatilia sana na yeye ndo kama kanishawishi sana mimi kufanya muziki ule.
Kabisa.
Okay.
Yeah, alafu kitu kingine ukimwimbia mwanamke nafikiri na kwa haraka sana kupendwa na kila mtu muziki wako. Yeah, kwa sababu mwanamke anaweza kumshawishi mumewe pia kusikiza nyimbo.
Yeah, sure.
Hivi ni nyie ndo mmeaminisha watu ama iko hivyo?
Yeah, unajua?
Kwa sababu kuna wasanii wa hip hop wanafanya ngumu alafu wanasema
Mimi naamini kwa hivyo kwa sababu mama akiwa anaenda jikoni anaimba, akiwa na sijui anaoga anaimba, sijui akiwa anafanya nini anaimba. Hata baba akikaa kazini sometimes anakumbuka mkeo anavyoimba nyimbo, basi anakutana naye anaipenda ile nyimbo. Kwa hiyo mimi naamini wanawake ndio chachu kubwa sana kupenda hizi nyimbo na kufanya nyimbo hizi za hela na nyimbo ambazo zinapendwa na watu wengi.
Anadondoka nayo. Okay.
Yeah.
Sawa. ASLAY, ushawahi kufikiria labda siku moja umesema unapenda sana mziki wa mapenzi na mziki wa mapenzi wewe kwako ndo unauona yani unalipa zaidi.
Yeah.
Sawa. Na watu wengi wanaofuatilia. Nataka kufahamu tu ushawahi kufikiria siku moja labda kutoa track ambayo ipo tofauti zaidi kwa sababu ASLAY amekuwa mtu wa kulalamika, lalamika hivi na hivi.
yeah.
Yeah, nishafikiria na ninazo track kama hizo ambazo yeah.
Midundo ya kuchezeka is it? Okay?
Lakini hata ukisikiza nyimbo zangu nyingine, nyimbo kama nimemwimbia nyimbo inaitwa Angekuona. Ni nyimbo ya mapenzi, lakini mapenzi yake ukiangalia ndani yake kama tumemwongelea mwanamke, yani tuseme kama tumemwongelea sana mama. Yeah, lakini pia nina nyimbo nyingine, nyimbo kibao ambazo sijazitoa, lakini watazisikia tu ambazo nimeongelea vitu vingine kabisa.
Okay. Ambapo ndani yake kuna collaboration, is it?
Yeah, zipo collaboration ambazo siwezi nikazitaja, ziko chini ya producer.
I'm waiting for it.
Yeah.
All right. Mbali na kumzungumzia mama na wanawake ndo wanakuwa kama wanachukuliwa sana na hisia za hizi ngoma za kuimba. Kwenye bega lako nimeona kama una tattoo hivi ya mwanamke, si ndio?
Yeah.
Huyo ni nani?
Au ni mtoto wangu.
Ah, ni mtoto wako.
Yeah.
Huyu ni yule umechana yule mamake uliochana naye yule.
Yeah, huyu ni mtoto wangu.
Ah.
Yeah.
Inspiration gani imekuja mpaka ukaamua kumchora mtoto wako kwenye nani?
Hii ni mchoro siku ya birthday yake. Kwa hiyo nilikuwa naangalia nimpe zawadi gani mwanangu ambaye hataki niona.
Yeah.
Aseme da, hii zawadi kubwa kuliko zawadi nyingine. Nikaona bwana nijitie wino katika mwili wangu. Kwa sababu nampenda sana mwanangu na sikuwa na zawadi nyingine kubwa zaidi ya kumpa zawadi. Nafikiri hata nikifa atasema baba alifanya kitu kama hiki.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, na labda huo utaratibu wa kuwa unawachora watoto wako utaendelea au utaishia kwa
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, kwa hiyo nimempa nafasi kubwa kwa sababu yeye ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah.
Oh, yeah.
Nimemwelewa Mafa kidogo kwa sababu anazungumzia wewe ni kipenzi cha mabinti.
Yeah.
Unazurura zurura
Na ndio maana tukaanza na hivi.
Ukatembea kama kwa mama mia hivi. Sasa mwili wako yani tattoo kibao vipi?
Na ndio maana nikajibu kwa sababu mtoto wangu wa kwanza lazima nimpe uzito mkubwa.
Mtoto wa kwanza, okay. So uendelezo, no problem about it.
Yeah. Tutaangalia huko mbele itakuwaje.
Aslay,
Kama nafasi itakuwepo atachora.
Strategic. Umeona hizo?
Hujajaa.
Mbona hajachola huyu? Anatuzingua eh. Aslay, mimi nataka tufahamu kitu kidogo. Ulimposti mwanao na kuzungumza na kama ulivyosema ukaona umchore tattoo kabisa.
Yeah.
Nataka kufahamu baada ya kumposti mwanao kuna watu walituma comment wakasema mzee inabidi uandae madogi ya kutosha. Nataka kufahamu malezi ya mwanao yapoje na umejipanga vipi ukiwa kama mzazi? Najua challenge nyingi kwa mtoto wa kike kama yule.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu anakuwa vizuri, anakuwa kwa maadili ambayo anapenda, kwa sababu mwanangu mimi babake Muislamu, mamake Muislamu, kwa anakuwa katika maadili ya Kiislamu. Ya cha pili, malezi yetu, malezi ni mazuri kwa sababu mimi mtoto wangu lazima nimlee, kwa sababu ni mwanangu, kivyovyote lazima nimlee, hata kitokee nini.
Okay.
Kwa hiyo mwanangu anaelewa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, na vile ambavyo vilikuwa vinasambaa kwamba mama mtu alikuwa ana publish vitu fulani ambavyo vinahusisha wewe kutomhudumia yule mtoto, unaweza ukasemaje kuhusiana na hilo?
Good. Maana alishapita hata kwenye Instagram na kuandika maneno ambayo inawezekana ushakutana nayo,
Kwenye Instagram ilipita sana, mama mzazi wa yule mtoto akawa anasema kuhusiana na Aslay ya kwamba hashiriki ipasavyo.
Yeah, sasa.
Unajua zile zilikuwa panic za siku ya kwanza kwanza. Unajua tulivyoachana tu kulikuwa na panic nyingi. Hata mimi mwenyewe nilikaa kimya sana kwa sababu ya vitu vile vitatu ambavyo vilitokea katika familia yangu ambavyo sitaki kuviongelea sana katika mitandao ya kijamii au kwenye media yoyote.
Yeah.
Sure.
Lakini kikubwa tunaongea vizuri mimi na mama yake, tunawasiliana kwa sababu tushakuwa ndugu. Yaani hata kama tumeachana mimi na wewe ni ndugu, sababu tayari mtoto anatukutanisha katika mambo mengi. Kwa hiyo mtoto tunamhudumia fresh kabisa.
Sounds good. Let's get back in music right now, au vipi eh?
Yo, yo, yo.
Tumeona producer Zesty amepita kila kona anazungumza bana, anazungumza. Yani kama ni kitu anaumia hivi, yani kwamba ASLAY kweli hivi kweli ASLAY.
Wakunifanyia hivi.
Wakunifanyia hivi mimi ASLAY. Kuanzia leo mimi sitaki kufanya naye kazi na vitu kama vile.
Labda tufanye clear, uweke tu clear. Sawa?
Yeah. Clear the air, of course.
Unajua msanii yoyote hawezi kutoboa bila producer, zote.
Ah.
Inawezekana kwaros za hapa na pale ni kitu cha kawaida. Inawezekana kweli ASLAY ulikwazana naye kidogo, sio?
Kina moja ama nyingine.
Lakini yeye akaichukulia ile Yeah, umeelewa?
advantage.
Kwa hiyo iweke sawa hiyo.
Yeah, anafanya interview.
Kwanza naweza nikasema hivi, mimi nimeona ile kitu. Kwa mimi kama mimi sijajisikia vizuri kwa sababu Zesty ni ndugu yangu kabisa, sio mwanangu, ni ndugu yangu, sio ndugu wa kuzaliwa, lakini kwa jinsi nilivyoishi na Zesty au tumefanya kazi ngapi na Zesty ni ndugu yangu kabisa, naweza kusema hivyo. Sijui nini kilitokea mpaka vile, kwa sababu mimi nimekuta tu mbafu mwenyewe alisema kwamba jana tumetoka kuongea. Kwa hiyo ingekuwa na tatizo kubwa nafikiri jana ile angenichana, wewe vipi mbona zingua na hizo zile. Sasa nimekuta tu kwenye mitandao akasema unajua sometime maisha kudra za Mwenyezi Mungu vingine vinatokea tu, Siku unaonekana mimi sina hela kusema eti labda nina miela sijui labda ninalinga au nina kitu gani.
Yeah, sure.
Sina kitu kama hicho.
ASLAY bwana eti ana miela.
Hit song kibao.
Eti rafiki yangu ASLAY, labda wewe mwenyewe ulimface na kumwambia bro, nasikia 1 2 3, vipi imekaaje?
Tuambie kweli.
Kwa sababu huko nyuma sijasikia chochote kuhusu chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Zesty, kwa sababu mimi najua mimi na Zesty hatuna tatizo lolote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilishtushwa tuna ile kitu, lakini naamini Zesty ndugu yangu, nitamtafuta, tutakaa chini, tutaongea, tutajuzana bwana, kuna hapa na hapa na hapo umekosea. Kama nitakosea, kama kweli nimekosea, na nitamwomba radhi.
Okay.
Yeah.
Kama unahisi hamna chochote kati yako wewe na Zesty, unahisi Zesty anakuonea jealous?
Sidhani. Mimi naamini Zesty hana roho hiyo.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.